Karibu sana kwenye Daizo Fursa, mahali ambapo vijana kama wewe wanajifunza njia halali za kisasa na zenye nguvu za kujitegemea kifedha, kubadili mindset na kusukuma maisha mbele kwa maarifa sahihi. Kama wewe ni kijana unayetafuta mabadiliko, unauliza maswali ya maisha na uko tayari kupambana kwa uhalisia, uko mahali sahihi kabisa. Kwa hiyo kabla hatujaanza somo la leo, bonyeza kitufe cha subscribe hapo chini na usisahau kuwasha alama ya kengele ili kila somo jipya likitoka uwe wa kwanza kupata. Sasa, hebu tuingie moja kwa moja kwenye somo letu kali la leo. Mfumo unavyotufunga bila kujua. Ukizaliwa, unapelekwa shule. Unaambiwa usome kwa bidii ili upate alama nzuri. Ukipata alama nzuri, unapata degree. Ukipata degree, unasema ha, sasa mafanikio yamekaribia. Lakini ukitoka hapo, unapigwa na reality. Ajira hakuna, mtaji hauna. Unaishia kusema, mbona nimesoma, lakini maisha bado ni magumu. Hii ndiyo pointi ya kwanza. Mfumo uliopo haukuandaliwa kukuinua, uliandaliwa kukufunga. Mfumo umekufundisha uwe mfanyakazi, sio muwaza. Umekufundisha utii, si ubunifu. Umekupa karatasi, lakini haukukupa tools za kutengeneza maisha. Kosa kuu la vijana. Vijana wengi wanaamini kwamba elimu ya darasani ndiyo kila kitu. Wanashika vyeti kwa nguvu, lakini akili bado inafungwa. Wanaongea Kiingereza kizuri, lakini hawajui hata jinsi ya kutengeneza 10,000 bila kuomba. Hii ndiyo kosa la kwanza. Kufikiri elimu ya mfumo wa shule inatosha kuwapa mafanikio. Mafanikio yanahitaji vitu vitatu ambavyo shule haikufundishi: Mindset sahihi, jinsi unavyowaza kuhusu pesa na maisha, ujuzi halisi ambao unaweza kutatua matatizo ya watu, na network yenye nguvu, watu unaojenga nao fursa. Bila hivi vitatu, degree yako ni karatasi tu. Inaweza kukusaidia, lakini haitoshi peke yake. Ukweli mchungu, mfumo wa maisha hautamletea mtu mafanikio. Mtu ndiye anayepaswa kupambana na kuupita mfumo huo. Na kama kijana wa leo, lazima uamue, utaishi kulalamika kwa miaka 10 ijayo au utaanza kujifunza vitu ambavyo hufundishwi darasani. Haya ndiyo mafundisho ya Daizo Fursa. Tunavunja minyororo ya kimfumo kwa maarifa ya kweli. Kama umesikiliza hadi hapa, hiyo ni ishara kuwa unataka kubadilika. Lakini kubadilika sio kusikia tu, ni kuchukua hatua. Subscribe kwenye Daizo Fursa ili upate part 2, ambapo tutachambua mindset ya mafanikio, jinsi ya kufikiri kama milionea kabla hujawa naye. Like video hii, comment maoni yako hapo chini na share na kijana mwingine anayehitaji kuamka. Hadi wakati mwingine, endelea kusukuma mbele. Usikubali kufungwa na mfumo.